Lakini na mimi walao niongee dakika 5 hizi. Haleluya. Na kuwakumbusha kwamba Mungu anasema ya kwamba katika ile Yeremia 29 na ule mstari wa ngapi ule wa 12, nanyi wa 10 anasema maana wa 11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa na hili neno wakati mtumishi alivyoniambia likaa linanijia. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtanitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote. Anasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Amen. Ni mawazo ya amani. Yaani Mungu anatutakia sisi nini? Amani, alafu kutupa tumaini katika siku za mwisho. Hapa azungumzie masuala ya kiyama, anazungumzia katika uzee wako. Yaani amesema katika siku za mwisho. Siku ziko nyingi hapo. Sema amina. Sasa usiwaze masuala ya kufa. Tunajua kukufa ni Kristo na kuishi ni nini? Ni faida. Lakini hapa anasema mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo mema tena ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za nini? Za mwisho. Yaani miisho yetu. Yaani mfano nichukue ya kwamba Mungu amekupa neema wewe ya kuishi miaka 80. Sema amina. Basi nakwambia kuanzia 60 uliokuwa nayo kwenda 80 ni raha tupu. Au pengine wewe Mungu amekupa neema ya kuishi miaka 50. Basi hiyo 30 kufikia 50 lazima uwe na raha. Yaani unatakiwa ufe na raha. Yaani sio unatakiwa kufa na uchungu na maumivu. Unatakiwa kufa na nini? Na raha. Sema amina. Kwa sababu unaweza ukafa na miaka 50, unaweza ukafa na miaka 60, unaweza ukafa vile vile na miaka 33, lakini unakuta kwamba unakufa kwa kazi maalum. Ni kama Yesu Kristo alikufa akiwa na miaka 33 tu. Na sasa amekaa mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Inategemea siku ukifa utakaa mkono upi. Kwa sababu usije ukajisifia wewe kwa hapa kuishi miaka nini? Miaka mingi. Miaka mingi sio tija. Hiyo miaka mingi uwe na raha, lakini kama miaka mingi una huzuni, wewe unafananishwa na mimba iliyoharibika. Na ndivyo anavyozungumza kwenye ile Mhubiri 6:3. Nikisoma mimi nitakuwa kama ninakuudhi, naomba mmoja anisomee hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuwa kama ninakuudhi. Sio unaishi maisha ya shida shida, no. Yaani wewe usije ukawa unaishi hapa Tanzania, yani umezaliwa kwa sababu ya kupiga kura tu kuchagua viongozi. Unatakiwa wewe ufurahie maisha. Yaani uwe na sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Nani umenipatia pale bishop wangu?
Ngoja nisome Mhubiri 6:3 inasema, mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
Ndio. Amen. Ameweza vizuri tu. Hebu muangalie jirani yako, maisha yake ni mazuri au mimba iliyoharibika? Sasa kuishi siku nyingi sio tija. Sema amina. Umefanya nini na umefaidi nini hapa duniani? Si tija. Unajisifu tu bana, mimi nashukuru Mungu siku hizi nimekuwa mdogo mdogo na miaka 50. Una nini? Una nini? Sema amina. Una nini ulichofanya? Anasema mtu akiishi miaka mingi, akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi na siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba nini? Mema. Mi hapa nazungumzia mema. Unaishi miaka mingi sawa, tena huko mjini Morogoro, sema amina.
Lakini miguu yako unavyotembea utazani huko Mtimbila. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Kuna tofauti. Kuna tofauti ya mkazi wa Morogoro na Ludewa. Kuna tofauti ya mkazi wa Morogoro na Kisarawe. Iko tofauti. Sura yako lazima ikae kimorogoro, sema amina. Ikae kimjini. Mimi nazungumzia mema, hebu sema mema. Wewe hata na hii usiseme kwamba usije ukajificha kwenye maombi tu. Hura baba baba, hiyo yote tunakubali. Kwa maana anenaye kwa lugha asemi na watu, anasema na nani? Na Mungu. Hatukuingilii kwa Mungu wako. Sisi tunataka kuangalia mema ulio nayo. Mema ulio nini nayo? Mema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana hata watoto wako na familia yako unakaa nayo wanakujua kabisa wewe ni mwana maombi, wanajua. Na wanajua kabisa ni mfungaji, so wanajua siku zote ulizogoma kula. Lakini watoto pale wanataka mkate, wanataka siagi, wanataka vitu vinavyoeleweka. Ninawaudhi nini? Niseme nisiseme? Nafsi yake haikushiba nini? Mema. Usitamani kwenda kula kwa jirani, bado nafsi yako ina tabu. Maana kupanga leo nikale kwa fulani na fulani ni kazi sana. Sema amina. Inabidi vitu vyote vitokee nyumbani mwako mwenyewe. Ndio maana mwalimu wangu huyu anasema ya kwamba ninayajua mawazo ninayowazia ni mema ya amani na kuwapa nini tumaini katika uzee wenu. Ukisoma maandiko mengine anasema mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa watoto wa nini? Wa watoto wake. Wewe ukiona huna urithi wa jukuu bado kabisa kuna sehemu umecheza rafu, lazima ujitengeneze upya. Ndio unakuta wazee wanatoa laana ovyo tu kwa watoto wao. We mtoto nakwambia nilikusomesha mimi, alafu nifanyia hivyo nitakuvulia nguo. Utavua nguo hivi? Wao watoto wakijua maandiko watakuuliza, we unanilani mimi vipi? Kula basi ile hela ulizowekea wajukuu. Ulizowekea wajukuu ziko wapi? Si ule kwanza. Kwani unanilani mimi? Muulize huyo mzee, hela ulizowekewa wajukuu ziko wapi? Maana yake Biblia inasema kwamba mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa nani? Wa watoto. Sasa kama mimi nina hela mpaka za wajukuu, mwanangu akininyima kitu nitalaani? Sasa muulize huyo mzee, hizo hela za wajukuu ziko wapi? Onja kidogo na mimi najipanga nitakujaza. Lakini ukiona mtu analaani kwa sababu ya ugumu wa maisha, kuna sehemu alijichanganya. Ondoka kwenye mambo ya mila, amen, au mawazo ya watu wasiojua neno la nani? Neno la Mungu. Hii dunia leo inayumba, inayumba kwa sababu watu wanakwenda kwa taratibu zao. Lakini light kama kila mtu angeliangalia neno linavyosema, kuna udhaifu mwingi sana tungekuwa tumeuondoa. Asa mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa watoto wa nani? Sasa kama mjukuu ana urithi wake, ana manyumba na mahela yake hapa, mimi baba eti huyu mtoto wa pili ameninyima hela, nitalaani? Kwa lugha nyingine, yeyote anayemlaani mtoto wake anayo matatizo kwenye ufahamu. Kwanza na Mungu mwenyewe amesema kwamba barikini, waombeni wanaowaudhi. Sasa huyo mtoto anayekuudhi muombee, sio umlaani. Kwa sababu anaposhindwa kukusaidia kitu fulani, yale yanaitwa maudhi. Hebu sema maudhi. Sema maudhi. Nimefurahi kweli yale, maana haiwapasi watoto kuweka nini akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Na mbona unipa raha namna hii? Kumbe mnayaelewa ya maandiko haya. Mimi naona raha sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka Calvary Assemblies of God tuishi kibibilia. Tusiishi kama maaskofu wanavyosema, tuishi kama neno linavyosema. Tusiishi kama manabii wanavyosema, tuishi kama neno linavyo nini? Sema. Maana nabii anakuambia kwamba utapokea hela ya nini? Ya muujiza. Tulia tu, lete hii ili upate hiki. Lakini neno linasema kwamba mimi nitabariki kazi za mikono yako. Unafahamu, ukifuata neno Utafanikiwa sana. Lakini ukifuata manabii mitaani, kuna original na kuna photocopy na kuna nini na kuna fake. Sasa inategemea uliokutana naye ni original, fake au photocopy. Lakini 90% ya manabii wengi ni photocopy. Yaani anakutumia wewe kama nini? Kama mtaji. Amen. Yaani anakuja kwako kama nini? Mtaji. Ukisema tu nimefiwa, basi anajua teja langu limekuja. Anasema ngoja tazuia roho ya mauti, maana nimeona ile kifo inakufuata na wewe. Unaona? Kumbe hujui jamaa anataka sufuria ya wali hapo, hujui. Mimi nasema kwamba tukijijenga katika Mungu hatutayumbishwa kwa jambo la aina yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba nasema mtu akizaa watoto wangapi? 100, akaishi miaka ngapi? Mingi, lakini nafsi yake haikushiba nini? Mema. Sasa ngoja nitoe mfano huu, lakini usiuchukulie kihivyo, kwa sababu kama mimi napenda sana ugali na matembele, sema amina. Lakini unakuta wengi sana ugali na matembele wanaona kama ni chakula cha nini? Cha kimaskini. Au ugali maharage chakula cha nini? Cha kimaskini. Nitumie mifano hiyo kuanzia mwaka juzi mpaka mwaka huu. Ukitoka tu ni matembele, maharage, mchemsho, matembele, hivi unakwenda. Yaani nafsi yako inashindwa kufanya nini? Kufurahi. Unaona? Hii sijui mambo ya nyama, sijui na nini, vitu vizuri ni kwenye sherehe. Ndio maana unafanyaga vurugu sana kwenye harusi ukinywa chakula. Ukiona mtu yoyote ameingia kwenye harusi akatoka akalalamikia chakula, ujue kwake ni kugumu. Kwanza kwa watu wengi waliofanikiwa alafu wana kila kitu, kwenye harusi wala haendi kula. Utakuta amekwenda tu anakunywa maji, anangojea muda wa kutoa nini? Zawadi ili achomoke. Na wale wengine ni wajanja, wanaamua kwanza wale ndio watoe zawadi nini mwishoni ili chakula chao kisibaki. Sasa wewe uko kwenye listi ya kwenda kula, ndio pale vurugu. Wanachelewa, mbona wanachelewesha ukula nyumbani? Ukula. Hiyo ni dalili moja mbaya nini sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usingoje vyakula vya kuchanganya changanya siku ya sherehe. Hivyo unatakiwa uvile, yani viwe ni sehemu ya maisha nini yako. Sasa mzazi mwema huweka urithi mpaka kwa wanani? Wa wajukuu. Yani wanakwenda moja kwa moja mpaka kwa wajukuu, watoto wa watoto wake hivyo. Yani kwa lugha ingine, jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha ingine, mtoto anatakiwa achukue akili ya mzazi. Kama mzazi aliweza akafanikiwa akajenga na unamuona hivi, na wewe inabidi ujenge. Mtu ambaye ni mamuma, ni mjukuu, ndio anatakiwa achukue hiyo nyumba. Hujanielewa nasema nini hapa? Na Mungu aliposema kwamba urithi kwa wajukuu, kwa sababu anajua kabisa kuna wajukuu wengine watazaliwa bila utaratibu, lakini wana haki kula kwa babu yao. Na mtu mwenye busara hawezi akafukuza mjukuu. Unajifanya ukoroni na kwambia usinichafulie kabisa mtoto haramu. Sio mtoto haramu, yamekushinda. Sema amina. Yamekushinda. Yule mtoto hana hatia aina yote. Kama mama yake au huyo kijana anaweza akamwomba Mungu akasamewa. Sasa huyu mjukuu sitakuwa mara mbili, ufalme wa Mungu ni wake. We unafukuza mjukuu kwa sababu ya matatizo, ukwasi wa kiuchumi. Na ukiona mtu yote amefukuza mjukuu, wewe mwambie tu huna hela, mpige live. Asikwambie kwamba unaletea mtoto haramu hapa. Sema amena. Mnampiga live kwa sababu yule mtoto ana haki ya kula kwa babu yake. Na hata kama amekataliwa na wazazi huko, basi anachukua majina ya wajomba na bado ataishi. Na hakuna kitu kibaya kama umaskini. Na binamu yake umaskini ni uvivu. Yaani hutaki kujiongeza, hutaki kufanya nini? Kujiongeza. Hutaki kujiongeza. Si vizuri kwa mtoto angoje urithi. Utadumaa kiakili. Na ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine wazazi wanapokuwa wameondoka wanakuwa wameacha mali sehemu nyingine huko, alafu mali unakuta zinafanya nini? Zinapotea kwa sababu watoto ni zero. Wamechukua vitu visivyo vyao, vile ni vya wajukuu.
Sasa huu ukimya una mambo mawili, mmenielewa mnielewi? Si ndio mnapiga makofi ili niinuke zaidi? Hata kama wazazi wanakupenda vipi, lakini ni vizuri uangalie misingi ya nini? Misingi ya neno la Mungu. Mungu anataka nafsi yako ishibe mema, nafsi yako ishibe nini? Na hayo ndio mawazo ya Mungu. Yohana anasema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako nini? Yote. Haleluya. Kama vile roho yako ifanye nini? Ifanye nini? Anaposema mambo yote, ina maana hapo anazungumzia watu kuwajibika kufanya nini? Kufanya kazi. Na sisi walokole tukiwa maskini, Mungu anasikitika sana, kwa sababu ametupa nyenzo zote za kufanikiwa. Kwanza unaye Mungu, pili unao ulinzi, haleluya, tatu unao uraia wa mbinguni. Hauna sababu wewe ya kuishi hapa maskini. Na yeye amesema kwamba kila utakachoweka mikono yako mimi nitafanya nini? Nitabariki. Tufanye kazi. Tufanye nini? Tufanye kazi. We kama baba amekupa nyumba, basi ujue umepata upendeleo tu, lakini kwa uhalali wewe mwenyewe unatakiwa ujenge nyumba yako mwenyewe. Tena ukienda mbali zaidi, nitawaudhi watu wengine hapa. Kabla ya kuoa unatakiwa ujenge nyumba. Alafu la kushangaza hapa, hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Ngoja nikupe andiko ambalo hakuna cha mwanamke, sio unaweka tu unatengeneza vidole hivyo unangoja uje ujengewe huko, yatakushinda mwanangu. Ngoja nikupe andiko la mchanganyiko, sema amina. Nisomee pale Mithali 24 mstari wa 27, ile la wote. Alafu nitakuja na yule kijana huyo ambaye amepata mhemko, ameona harusi za watu na yeye mhemko achangiwe, sema amina. 24 27.
Mithali 24:27 Biblia inasema, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako.
Ukiisha kuna koma pale.
Nirudie, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako.
Umeona hajachagua jinsia hapo. Inategemea nani amechangamka. Hilo andiko tuliondoe libaki. Nasema tuliondoe libaki. Hebu vijana simama. We kama kijana uko chini ya miaka 40, simama pale ulipo. Uko chini ya miaka 40, sema amina. Haleluya. Katika kazi unayofanya, sema amina, Mungu anakutaka ujenge. Yaani lazima uingize mawazo hayo kwenye akili yako. Anasema tengeneza kazi yako huko nje, alafu vile vile unafungua na shamba, sema amina. Ukiisha jenga nyumba yako. Mchezo wa kungojea urithi nataka ufute kwenye akili yako. Kwa sababu mmezaliwa watoto 6, mmezaliwa watoto 8, si ndio baadaye unakuja kufukuza dada zako. Nyinyi nendeni huko, sisi wanaume ndio hizi. Kwa nani alichagua kuzaliwa kwa mwanamume na nani alichagua kuzaliwa kwa mwanamke? Usijaribu kukichezea kipawa cha Mungu. Sasa hapo ukilishika ili andiko vizuri litakusaidia. Amen. Na nyinyi wengine wengi ni wasome, complete your outdoor work and prepare your field afterwards. Build your house. Hilo andiko ukilifuta, una haki ya kungojea vitu vidogo vidogo. Sasa ukifika hapo ndio unakuja kusema ya kwamba no, katika masomo yangu haya acha nisome kwa nini? Kwa bidii, kwa maana ninayo malengo yako mbele. Katika kila ninalolifanya, kila mmoja afanye kazi yake kwa nini? Kwa bidii. Masomo unasoma kwa bidii, usiwe na tamaa ya jambo lolote, weka malengo, kwa maana mawazo ya Mungu mbele kwako ni mema. Yeye anakuwazia mema tu, na ili andiko litakuhukumu wewe unang'ang'ania nyumba ya baba yako. Kaa pale ulipo. Nimewaudhi nini? Simnipe makofi basi, mnipe makofi, mnipe makofi. Sasa nitakupa andiko kwa wewe ambao una mpango wa kuoa mwaka kesho. Sema amina. Mimi nakuja pale pale kwenye masuala ya nyumba. Sema amina. Nisomee Yeremia sura 29 mstari wa 5.
Kwa wale waliokwisha oa au kuolewa walichomoka hapo, lakini ile andiko unakuja kwa yaliyomo. Sema amina, ili uanze kujipanga kuanzia sasa. Usimuombe Mungu eti Mungu naomba nyumba na nini, angalia watoto umenipa. Watoto kwani amewashusha mbinguni? Si ulifanya kazi wakaja? Kafanye kazi na waje kule. Usije kumchanganya Mungu. Mtu mmoja aseme amina. Sema ndio. Hakuna chochote hapa duniani unapata free. Sema amina. Hao watoto walikuja, I love you, I miss you so much, I love you to the moon, Yahoo, Google. Ndio ukampata mtoto huyu. Katika mahangaiko hayo hayo ya ufahamu wako mpaka jasho limetoka. Jasho litoke kwa wewe kujenga nyumba yako. Na nimemuudhi mtu hapo. Ujumbe wa asubuhi huo, sema amina. Haya, nisomee mtumishi.
Amen.
Yeremia sura 29 mstari wa 5, alafu taenda na wa 6.
Yeremia 29 mstari wa 5, Biblia inasema, oweni wake mkazae wana na binti.
Anza mstari wa 5.
Mstari, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oweni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue.
Hiyo ni amri. Sio unajifanya eti unatembea kininja tu, hapana mimi nataka tu mtu sitaki kuoa. Mungu anataka ukajaze nchi. Ukikuta mtu yote ambaye hataki kuoa, ujue analo tatizo kubwa kuliko hilo. Ni nguvu ya kiuchumi. Sijui unanielewa nasema? Sema nguvu ya nini? Akipima pima mambo mengi mengi, basi anaamua kusema mimi nipo tu. Yeah. Hushorobo shatara baba baba shito. Nataka kuwa kama Yeremia. Yeremia alikuwa na mke ila Mungu alimwambia Yeremia usioe. Lakini alikuwa nilijali, aliambiwa usioe. Wewe unakaa bila kuoa, umeambiwa na nani? Wewe umetoroka, kuna issue za kujenga nyumba. Nisomee tena pale. Anasema hivi, jengeni nyumba mkakae wapi? Kapandeni bustani mkale matunda nini? Kipengele. Alafu oeni wake mkazae wana na nani? Kawaozeni wake zenu. Yaani ujumbe ni wako wewe, sio wa baba yako. Hamjanielewa nasema nini? Unafahamu wazazi wako wao walishapita, yani wale wamepewa exemption. Sema amina. Maana walioana na wakaishi mambo yao kabla ya kuijua neema hii. Ninazungumzia na vijana ambao wameijua nini? Neema. Hebu naomba kijana mmoja aje hapa mbele. Kijana mmoja simama pale. Unaogopa nini? Simama kijana mmoja na binti mmoja. Sema amina. Binti simama upesi. Hey! Watu wanaogopa bana, nakupa nafasi, pandeni, nimezunguka pale, njoo hapa. Nataka nitoe tu mfano wangu nimalize. Niliowaudhi mnywe maji. Bishop atakwenda kwa kutuliza hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu ni kijana, sema amina. Huyu ni kijana na huyu hapa ni nani? Ni binti. Ujumbe unakuja kwao, sema amina. Huyu kijana ndio anaambiwa pale, jenga nini? Nyumba na ukae ndani, alafu upande bustani, sema amina. Sema kijiji cha mama yangu nikitengeneze, alafu nile matunda, alafu anaambiwa oa mke. Alafu yeye sasa akishaoa ndio akazae wana na nani? Na binti, sema amina. Alafu akishazaa watoto na binti, sio anasema amemaliza. Issue sio kuzaa, ni kufacilitate au waolewe na kuoa. Ndio hapo unakuta Waafrika wengi mtihani huo wameshindwa. Mtoto akishakuwa tu, binti amekuwa, wewe unakaa hapa nini? Katafute, akatafute wapi? Anaielewa dunia. Huyu binti ana miaka 20, anaielewa Morogoro. Baba yake anaielewa Morogoro, anaielewa Tanzania kwa sababu ana miaka 60, amezunguka wilaya zote. Amebeba mahindi Singida, amechukua kuku huko nani, anaelewa mitaa yote. Yeye huyo ndio atamsaidia huyu binti mwenye miaka mingapi? 20, kwamba njia hiyo sio nini? Nzuri, njia hiyo si nzuri. Wewe unamwambia tu unakaa kaa hapa mpaka lini? Kaolewe. Akaolewe wapi? Anajua Tanzania. Ndio maana mzazi anatakiwa kufacilitate, sema amina, kuhakikisha kwamba pamoja na kuzaa kuna issue ya kuozesha.
Tintin. Mungu amemsaidia huyu, sema amina. Kajenga nyumba yake, kila kitu, alafu baadaye ameoa mke. Baada ya kuoa amezaa wana pamoja na nani? Na binti. Kipengele kile anasema mkazana, kawaozeni wana wenu. Hao ni wanaume hao. Mkawaoze waume binti nini zenu. Yaani yeye huyu pesa yake ndio inakula ngoma, kusema amina. Kuhakikisha kwamba binti anaolewa, kila kitu inakuja. Sio unakaa pale unangojea eti hela ya mahari ndio wewe kwenye sherehe. Ovyo kabisa. Uwe na hela yako wewe. Yaani huyu anatakiwa awe na mapesa yake. Hata kijana akisema kwamba bwana mimi naona harusi hiyo mwaka kesho kwa sababu tunajipanga. No, no, na huyu yuko loaded. Sema amina. Loaded anasema hapana, usiwe na wasiwasi, hiki kitu tutafanya tu miezi 6 hii. Uchumba ukaa miaka 2 hapo chao wataingia katikati. Sema amina. Na watu wanarusha vitu mbele kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Zinaweza zikatokea sababu nyingine, pengine mambo ya kusoma, mambo ya nini na nini, lakini wengine hakuna sababu za msingi. Hakuna. Yaani huyu binti hana sababu ya msingi, hana sababu ya msingi, lakini miaka inaenda, tutaoana tu, tutaoana. Wewe unataka kuleta giza kwenye nyumba ya Bwana. Ni nguvu ya kiuchumi. Alafu wakati mwingine sasa mtaingia kwenye majaribu, mnasema kama ni majaribu, kumbe ni pepo la umaskini, alafu likazungusha likaingiza kwenye hayo majaribu mengine. Sasa ukimya kama mmenielewa. Ndio maana nachukia kabisa, hakuna kitu ninakichukia kama umaskini. Yaani ni mbaya, na umaskini hauondoki kwa maombi. Umaskini unaondoka kwa kufanya kazi. Maana ingekuwa inaondoka kwa maombi, Elia asingepelekewa mkate na kunguru. Yeremia angekuwa anatembea na nguo nzuri nini sana. Maombi yana sehemu yake na kila kitu. Usikubali hao wahubiri wanaounganisha bila utaratibu. Maana anaweza akaunganisha mahubiri bila utaratibu, alafu kaingia kwenye ganzi la akili, alafu kafanya nini? Ukaamini. Bado mwisho wa mambo yote ni neno la Mungu. Kwa lii huyu kijana anawakilisha vijana wote hapa. Kuna ngoma inaitwa nini? Kujenga kwanza. Alafu usimwige baba yako alikuwa hajajua neno hili. Sema amina. Hajajua. Wewe umeipata neema ya wokovu. Maana haya mambo yanakwenda kwa kufunuliwa. Siku moja Yesu Kristo aliuliza wanafunzi wake, huku anasema nani? Wengine wakasema Elia, wengine wakasema hiki na hiki, kila mmoja jibu yake. Lakini Petro akasema ni Kristo mwana wa Mungu. Anaosema sio damu na nyama, ni Roho wa Mungu amefunua. Haya maneno kuyajua unahitaji ufunuo. Unahitaji nini? Ufunuo. Alafu usiingie kwenye tukio lolote kwa kuigiza. Nenda kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa. Sasa vijana wote pokeeni ufunuo huo. Sasa hii unapofika kwenye kujenga hapa, sema amina. Tena kusema mwende mkaombe, jengeni nini? Alafu mnakaa ndani. Sio unajenga, unajenga alafu unakaa ndani. Ile maana ya kukaa ndani, unajaza vifaa. Kusiwe na mkeka tu, unajaza nini? Vifaa. Sema amina. Ndio maana ukaa ndani. Sasa utakaa kwenye sakafu. Yaani unajaza vitanda, kila kitu. Wewe ukiona binti anakuja na vitu vyake, mshukuru Mungu. Lakini sio eti tunangoja eti huyu jamaa aende hivi. Na ndio maana utakuta kwa wale vijana ambao wanataka binti mwenye hela au binti mwenye nafasi hivi, ujue ana tatizo la ufahamu. Hebu maintain ile hali yako ya wanaume, wa wewe kuwa na uhalali wa kuwa na ndevu. Sema amina. Hey! Hebu sema ndevu. Ya, kwa sababu gani? Anasema jengeni nini? Mkae ndani. Ili andiko nalipenda sana. Alafu kapandeni bustani, mkale matunda nini? Alafu oeni wake, oeni wake. Sasa kama unaelewa kuna ndoa yoyote haikufuata principle hii, ujue jamaa alikuwa hajapata ufahamu, lakini andiko hili limekunasa leo. Jambo unalolijua limekwisha simama juu yako.
Alafu sasa ukishazaa sasa unazaa wana na nini na binti. Alafu mwisho anasema mkaongezeke wala msipungue. Yaani unahakikisha unaijaza hii dunia kwa mpangilio wa nguvu za kiuchumi. Alafu ndipo hapo sasa, sema amina, unamwezesha. Sio unapiga maombi tu, Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ninakushukuru Mungu kwa binti yangu umenipa, naomba olewe na daktari. Watakutania wapi? Watakutania wapi? Mwambie jirani yako wakutanie chuo. Sasa kama huyu hapa binti yangu hapa nataka olewe na injinia, lazima nimweke kwenye mazingira ya kukaa karibu na mainjinia. Amnielewe nasema nini hapo? Yaani ikishindikana kabisa, basi awe karibu tu na mwalimu wa chuo kikuu ili wakazunguke hapo alafu aonekane. Lazima kuwe na mazingira hayo, kwa sababu mtu haoi wala kuolewa mbali. Muulize hata mama yako, atakwambia ilikuwa ng'ambo ya mto ule, hivyo ndivyo inavyoenda, huwa haiendagi mbali. Hata ukisikia kuna mtu ameanguka kwenye kosa moja ya makosa ya amri 10 za Mungu, sijui uzinzi na nini, mtu aangukii mbali. Mtu aweza akatoka hapa eti ameenda Sumbawanga na zinizini over, never. Ni kwa mtu ambaye wamesoma naye shule pamoja, au alikuwa JKT, au alikuwa rafiki wa kaka yake au dada yake. We mwenyewe unaelewa, sema amina, unaelewa. Yaani kuna kaukaribu fulani. Nasema ukaribu huo usivuruge mpango wa Mungu. Ninawaudhi nini? Niendeleze jiwe. Mtanipenda. Alright. Sasa huyu kama mimi sasa binti yangu nimekaa naye hapa, sema amina. Nataka aolewe na medical doctor, sema amina. Lazima nimshtue. Ikiwezekana naye apite huko kwenye nursing au sehemu fulani fulani. Au pengine aende huko kwenye mambo ya sheria, akutane na marafiki zake wengine waunganishe huko. Ndivyo inavyoenda. Nataka aolewe na mfanya biashara, basi lazima nimwezeshe awe mjasiriamali. Anapoenda kufunga mizigo yake China, Zanzibar na wapi, wanakutana kwenye meli, sema amina. Ndivyo inavyokwenda na kufungua akili wewe. Uwezi ukacheza, unacheza hapo misufini, unazunguka namna hii, jasho litakutoka wewe, litakutoka. Mwambie jirani yako, panua hema, panua hema, panua hema. Mwambie, sema panua hema, panua hema. Hata wakati mwingine unahangaika tu kutafuta watumishi huko, niombee sijui na nini, naona mlango hujafunguliwa pale kwa Rioba siwezi. Issue sio kwa Rioba, issue ni maandiko. Issue ni nini? Maandiko. Unajua kuna kipindi nilikuwa nimekaa nikamuuliza Mungu, tumeshaombea watu sana na nini, sasa ili hao watu waweze kupanda wafike kwenye viwango ni nini? Bwana akaambia, bwana badilisha mfumo mwanangu, mimi niko naishi ndani ya neno na kila neno langu lina pumzi, lina nini? Neno langu lina pumzi ya uhai wa Mungu, na hilo neno linafanya kazi kubwa. Sema amina. Wewe unatakiwa kupanua nini? Hema. Jaribu kujiongeza. Utanifungia tu kaka Jesus, ninamkamata yule profesa. Utamkamatia wapi? Wapi? Utakuja kuumia bure. Hujawahi kusikia mtu anakuambia bwana, nilikuwa na mtu nilimwonyesha kabisa na Bwana kabisa, alafu akaponyoka hivi hivi. Atakwambia nisaidie asiponyoke. Usituletee mambo ya uganga kienyeji hapa. Issue hapa kuna kitu kinaitwa ukaribu. Nimewaudhi vijana, mpo hapo? Kwani lazima upanue nini? Hema. Panua hema, ishi kama neno linavyosema. Haya mambo nakuta sijui mtu anaombewa anadondoka hivi na hivi, sijui toa pepo, ni kwa wale wasio nini? Amini. Watu wasioamini. Hata ukisikia sijui kuna mkutano huko mhubiri anatukemea sana mapepo, ni kwa ajili ya wasio nini? Ishara ni kwa ajili ya wasioamini. Nyinyi mnatakiwa kabisa mfanyiwe tohara ya akili ili uweze kufanikiwa kwenye hayo malengo, alafu maisha yako yawe mazuri, nafsi yako ishibe nini? Mema. Uwe mjasiriamali. Hela ya kupewa hata kama na kaka yako ni hela ya kujikimu, haitakufanya wewe uwe na nyumba.
Haitakufanya wewe uwe na vitu unavyovitaka. Mungu anasema hivi, mtumaini Bwana ukatende nini? Mema. Alafu nitakupa haja ya nini? Ya moyo wako. Ndani yako una matamanio mengi sana. Alafu na nyinyi vijana leo mna kipindi kigumu. Afadhali ule wakati wetu sisi, kwa sababu wote hata usipokuwa na gari ukitembea na kiatu chako unaonekana wa maana. Kulikuwa hakuna mambo ya magari hapa. Magari, watu walikuwa na magari hapa, tunajua walikuwa ni watu wakubwa wakubwa, wasomi, walimu wa vyuo vikuu, umenielewa hapo? Hivi wengine watu walikuwa tunapiga mguu tu hapo. Na tulikuwa memba wa mabasi ya Abudi. Umenielewa bwana? Mpaka unaingia kwenye basi la Abudi unajua, mzee umefika leo? Ndio nipo. Yaani unaeleweka. Ilikuwa haitusumbui. Sasa nyinyi mpo kwenye kizazi, sema amina, cha .com. Unakuta binti mdogo tu yuko na kagari kake, sijui kanoa kanini hivi na hivi, alafu ukisimama hivi inaudhi. Ni kwa sababu Yesu tu anatupa ganzi la moyo. Hura bashota robo. Hamna neno, vyote tutaviacha. Inasaidia. Inasaidia sana. Afadhali umenitia moyo. Asante, asante sana bwana. Tunafarijika hiyo. Kweli Mungu asipotupa hizo faraja watu wangekufa na pressure hapa. Maana unabanwa sehemu, unaona mwenzako jinsi maisha yalivyo, anavyofanikiwa na nini, baadaye unasema alitakalia jiwe juu ya jiwe. Hurapashaparaba. Ndio inatusaidia kuondoa ile ganzi la moyo. Hata ukiona kijana mdogo, binti mdogo anaendesha gari, dunia maua tu yote mapambo Mungu. Unaona? Sasa hiyo inasaidia kuleta ganzi la nini? La moyo, kuondoa maumivu, lakini ukweli unabaki uko pale pale. Lazima uelewe, wewe hauishi mwaka 1995. Wewe unaishi mwaka wa 2000 na ngapi? Na 20. Ni kipindi kigumu sana. Huwezi ukaishi ule ujana alioalishe babu yako au ndugu yako. Watu walikuwa wanatembea kwa miguu. Siku moja anauliza baba yangu aliniambia walikuwa wanatoka Manda huko Ludewa, yani wanatembea mpaka Njombe kwenda kufuata mafao yao kwa miguu, wanakatisha. Unaona? Lakini wao walikuwa wanaona raha tu, wanachukua timu ya mastafu wanatembea tu kwa miguu, wanaona raha ujana wao, wanaona raha. Mimi siwezi kitu kama hicho leo. Hasa dunia inakwenda mbio nini sana. Stretch your brain. La sivyo utajikuta unaishi Morogoro hapa mjini, lakini maisha yako yote ni ya Rufiji. Na ukiwa unaishi Morogoro alafu maisha yako ni ya Rufiji, utakuwa ni mtu wa manunguniko. Kanisa halina upendo. Tafsiri, yule mama ana viatu vingi tu wala agawe. Ndio umbea unapoanzia hapo. Ana viatu vingi, yani wewe kazi yako yote unahesabu viatu vya yule mama vinavyoendelea. Ndio tutakuja sasa kwenye umbea sasa. Manunguniko yanaanzia hapo. Ana viatu, ana nguo, hivi hivi na hivi, huyu amefanikiwa lakini hawatujali. Yanaanza kuja manunguniko sasa. Naona makanga mengi lakini agawi chochote. Inaanza majungu. Na ukikutana na wale waliochoka kama wewe, wanasema ni kweli kabisa kanisa halina lolote. Sasa hapo aje mhubiri anayefanana na wewe. Haleluya! Mtakwenda wapi mbinguni? Una viatu pea 10 unashindwa kumgaia ndugu yako. Sema hivi na hivi, sema. Sema. Ujue huyo mhubiri amekutana na wenye vichwa vinafanana. Lakini atakuja mhubiri mwingine sasa. Huyo si amewatia moyo wale, ili kuwasema wenye masuti na makanga na nini. Anakuja mwingine sasa, sijui kama ni wa rohoni, utamtafia mwenyewe. Oh, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Sasa mtaishia kugombana. Hamnielewi nasema nini? Hii Biblia ni msitu mkubwa nini? Mkubwa sana. Sasa wakitokea wahubiri wawili, huyu wa kwanza alikuja akawaunga mkono wale, wakaona la kweli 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 hamna nenda mbinguni hapa. Lakini huyu wa pili anakuja anawafariji wale, ndugu yangu, mbinguni si mchezo.
Kwa sababu aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo atanyang'anywa. Wewe kama unataka Mungu akupe viatu pea mbili, tatu, nne, lazima na wewe utafute kimoja viwili. Ukinunua magauni mawili ukiweka pale, andiko linatimia, palipo magauni mawili yataongezeka mengine. Lakini ukiwa na gauni moja ukikaa tu msumari inachana. Sasa haleluya! Sasa ili uongezee, fanya vitu. Hiyo mapambano, hii Biblia usije hivi, watu wanagombana sana. Bishop, nakumbuka wakati niko tunasoma Nairobi masomo ya Biblia, ile shule yetu ilikuwa inaongozwa na Wamarekani. Wamarekani ndio walikuwa wanafanya nini? Wanaiongoza. Na tulikuwa pale wanafunzi wa nchi mbalimbali wa East Africa, alafu Congo, alafu Zambia, Ethiopia, Mozambiki. Yale ilikuwa hivi. Sasa huwa muda wa saa 4, saa 2 asubuhi, yani saa 1:30 mpaka saa 2 tunakuwa na kipindi cha ibada. Na kwenye kile kipindi cha ibada leo anaweza akaletwa pengine mhubiri huyu kutoka nchi fulani akahubiri, alafu ndio mnaondoka hivi na hivi. Sasa siku moja hiyo akainuka mhubiri mmoja kutoka kwenye nchi ambayo inaamini ukapitalist, lakini naamini ya kwamba alitoa mahubiri yale kwa lengo la kuwafurahisha wale wanani wa Marekani. Ndio tulikuwa tunakula vizuri sana. Ndio akaanza kuzungumzia jinsi ukomunisti na usocialisti ulivyo mbaya na ni pepo Mungu hapendi. Akatoa maandiko akazungumza pale na roho ananena kabisa husa papapa. Wale wazungu walifurahi nini sana jinsi ya ukomunisti ulivyo mbaya na usocialist jinsi ambavyo inavyokwenda. Sasa nchi zilizokuwa affected pale ilikuwa ni Ethiopia na Tanzania na Mozambiki. Hizo nchi nyingine ilikuwa wanafurahi. Nakupa true story. Wamekwenda akazungumzia mfano kama Ibrahim angekuwa kwenye hizi nchi kama Tanzania wapi na wapi, angenyang'anywa mali zake zote. Hata Lutu angekuwa maskini. Yaani unaona references zinavyotolewa mpaka unakubali. Sijui unanielewa. Wakamaliza watu wakatoka, oh haleluya, Mungu amesema nasi. Hura baba. Na walifurahi watu. Waliokuwa wameumia mle ndani ni wa Tanzania, wa Ethiopia na Mozambiki. Basi tumekuwa tumemaliza hayo masomo. Sasa bahati mbaya kesho yake sasa akaja mtu ambaye anatoka kwenye nchi za kikomunisti. Akaanza kuzungumza, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Mungu anawapenda watu nini? Wote. Jana tulisikia mahubiri mazuri sana, mahubiri mazuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye alizungumzia jinsi Mungu alivyo ni mcapitalist. Na mimi hilo sipingi kwamba Mungu alikuwa ni mbepari. Lakini pamoja na ubepari ule, Mungu baadaye alikuja akagundua ubepari ni mbaya sana. Ndio sababu alimtuma Yesu Kristo kuleta umoja na kuweka msisitizo ya kwamba ujamaa unahitajika zaidi kuliko ubepari. Mungu alimuua Anania na Safira kwa sababu ilikuwa watu wote waweke vitu pamoja. Hivi mnanielewa ninachosema hapa? Maana yake Anania na Safira walikuwa ni mabepari, wakataka kukataa vitu visiwe nini shirika kama ujamaa. Ilibidi Mungu aingilie kati awaondoe. Kwa hiyo muwe waangalifu sana na mambo ya ubepari. Toka siku hiyo hakukuhubiriwa siasa nini tena. Ndiyo nikaelewa kumbe watu wana uwezo wa kupindua nini maneno. Kondoo huisikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Sasa ili mfanikiwe, msikilizeni mchungaji wenu. Amen. Hebu simama pale ulipo. Asante sana mwanangu. Kwa lii tunachojua kusema kwamba, tunapojua kusema kwamba Mungu atusaidie, sema amina. Mtu akiishi miaka tulizungumzia ile 6:3 kwa wale ambao hamkuandika Mhubiri ile 6:3 ambayo inasema kwamba mtu akiishi miaka ngapi? 100, na siku zake nazo ni nini? Ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba nini? Mema. Heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Mimi sitaki Mungu akuhesabu wewe kama mimba iliyo nini? Iliyoharibika. Wewe umezaliwa hapa kwa kusudi na lazima utafanikiwa. Na hata kama hujafika kwenye ile eneo, Bwana atakwenda kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu tumejifunza vile vile kwa vijana wote, vijana wote, sema amina. Ni vizuri kila mmoja akajenge nini? Nyumba. Lakini huwezi ukajenga nyumba bila kufanya nini? Kazi. Hiyo tumechukua ile Mithali 24 na ule mstari wa ngapi? Wa 27. Tengeneza kazi yako wapi? Uko nje. Jitayarishie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Sema amina. Na ni vizuri vile vile usiige wazazi wetu walivyofanya, hawakuijua neema. Wewe umeijua neema, work hard. Haleluya. Alafu vile vile tukamalizia na ile Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 5. Sema amina. Kwa wale wote wenye mpango wa kuoa wakati huu, mngewahi huko nyuma ingesaidia. Kuna mtu mmoja alikuwa anahangaika kweli, kwa sababu kipindi cha awamu ya kwanza cha Mwalimu Nyerere alitufundisha vitu vingi, lakini watu hawakutaka kufanya nini? Kujenga. Amekuja Mwinyi, ilikuwa ni ruksa, watu wanasema nitajenga tu. Sema amina. Amekuja nani? Mkapa, mtaji wa maskini ni nguvu nini zake, lakini mtu anaendelea tu na raha zake, hakufanya kitu chochote. Amekuja Kikwete, haleluya, kila mtu ana nywele zake. Sema amina. Kimya. Sasa amekuja awamu ya tano, huyu anaitwa ni mhasibu. Sema amina. Sasa wewe unataka kujenga kipindi cha mhasibu, lazima uwe na hesabu. Ndio maana unaona watu wanapatwa na nini sasa? Kizunguzungu hapo. Kwa sababu aliyeingia sasa ni nani? Ni mhasibu, anataka kila change iwepo. Ndio maana watu vichwa vinauma. Lakini tukiangalia Yeremia, sema amina. Mbona umeiondoa? Aha, hebu sema jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke wala msipungue. Hii inaonyesha kabisa hutakiwi kungojea nyumba ya baba yako. Sema amina. Wewe unatakiwa ujenge na ufanye kila kitu. Na nikawa nimwambia kwamba urithi unakaa kwa wajukuu, sio kwa watoto. Watoto wanatakiwa wachukue akili za wazazi. Mungu akapate kukusaidia. Kwa hiyo fanya kazi yako kwa bidii, jisimamie vizuri na Mungu aweze kukubariki.